Okay, karibuni tena katika channel yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakwenda kutengeneza kashata. Na kwenye kutengeneza kashata yetu tutahitaji vitu vifuatavyo. Tutahitaji karanga. Hizi karanga zimeshakaangwa tayari. Tutahitaji ufuta, pia tumeshaukaanga. Karanga kama nusu kilo pamoja na ufuta nusu kilo, nitakwenda kuchanganya pamoja. Halafu pia tutatumia sukari. Pia tutahitaji tray ama kibao kwa ajili ya kuweka mchanganyiko wetu baada ya kutengeneza. Hii ni parchment paper au baking paper, itatusaidia kwa ajili ya mchanganyiko wetu usishike kwenye kibao. Nitaikaanga sukari hii mpaka itakapogeuka kuwa brown. Hapa nina sukari kama vikombe viwili. Ni vikombe viwili. Kwa hiyo tutasubiri sukari yetu mpaka itakapobadilika rangi na kuwa brown. Sukari yetu tayari imeshayeyuka vizuri na imepata rangi nzuri ya brown. Hapa tunakwenda kuweka ufuta ambao tayari umeshakaangwa pamoja na karanga zetu. Tutakoroga mchanganyiko wetu vizuri mpaka utakapochanganyika vizuri, kisha tutamimina mchanganyiko kwenye kibao na kukata vipande vipande kadri utakavyokuwa unataka wewe mwenyewe. Na hapa tumeshasubiri, imeshapoa. Sasa hivi tunakwenda kukata. Usisubiri ipoe sana, itakuwa ngumu kukata. Kwa hiyo tutakata kulingana na vile tutakavyotaka vipande vyetu viwe na ukubwa gani. Kama mnavyoona kashata zetu ndo tayari tumeshazikata kama hivyo, na ndo tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo karibuni sana. Hizi unaweza ukazisevu na chai ama kahawa na hata juisi. Ni nzuri kwa matumizi ya nyumbani, pia unajitengenezea kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Na kufika hapo tumefika mwisho wa video yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe na ku turn on notification ili uweze kupata video zingine, na usisahau kucomment na kushare.